Uamuzi dhidi ya makampuni matatu ya ukaguzi yanayotuhumiwa kujihusisha na uandaaji na kuthibitisha seti sambamba za taarifa za kifedha kinyume na maadili ya kitaalamu au ya kitaaluma na mahitaji ya sheria na kanuni za maadili ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu. Kama ambavyo mnafahamu, katika mazungumzo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wawakilishi wa wafanyabiashara kutoka wilaya zote nchini yaliyofanyika mjini Dar es Salaam tarehe 6 Juni 2019, Mheshimiwa Rais aligusia au alizungumzia kwamba kuna baadhi ya makampuni yamekuwa yakiandaa vitabu viwili viwili, yani kwa kipindi hicho hicho, kama ni mwaka mmoja, lakini wana seti ya vitabu viwili vya hesabu, yani financial statements. Kimoja ambacho wanaweza kukitumia kwenda benki kuombea mikopo kinaonyesha matokeo makubwa, kama ni faida ni kubwa, kama ni mauzo ni makubwa, ili waweze kupata mikopo. Na seti nyingine ambayo wanaipeleka Mamlaka ya Mapato kwa ajili ya kukadiriwa kodi au kutumika kama basis ya kodi, wanaonyesha matokeo hafifu, faida ndogo, mauzo madogo au hasara. Mheshimiwa Rais alisema kuwa mchezo huo umekuwa ukifanywa kwa pamoja na wakaguzi, yani auditors, ambao kimsingi wamesajiliwa na bodi ya NBAA. Na wahasibu na wakaguzi hawa huwa wanapitisha vitabu hivi, wanasign, wanagonga mihuri, wakijua kabisa kwamba wanawasaidia wateja wao, yani wafanyabiashara, kukwepa kodi. Sasa bodi ya wahasibu na wakaguzi kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato iliweza kupata majina ya wahasibu na wakaguzi wa hesabu waliotuhumiwa pamoja na kampuni zilizohusika na udanganyifu huo katika kuandaa hesabu za kampuni za makampuni mawili ya biashara, yani MS Mech 1 General Limited na nyingine ni Mech 1 Industries Limited. Hizi kampuni mbili zinamilikiwa na mtu mmoja. Kampuni hizo zilitengenezewa hesabu na kampuni mbili za mahesabu. Kampuni hizi za kikaguzi ni YH Malundo and Company na nyingine ni TEG Consultancy na ya tatu ni Matsab and Company. Kwa hiyo kuna kampuni tatu za kihasibu zinahusika. Sasa katika kikao cha dharura cha 4 cha bodi hii, bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi Tanzania, ambacho kilifanyika tarehe 9 Julai 2019 wiki hii, chini ya mwenyekiti wake CPA Profesa Isaya Jairo, kiliidhinisha maamuzi ya adhabu mbalimbali zilizopendekezwa na kamati ya nidhamu ya NBAA kama ifuatavyo. Kwa hiyo hizi adhabu zimetolewa kwa mujibu wa sheria inayoanzisha Bodi ya Wahasibu na Wakaguzi Tanzania. Na sheria hiyo inasema kutakuwa na kamati ya nidhamu ambayo itafanya uchunguzi. Baadaye mapendekezo ya kamati ya nidhamu yatapelekwa kwenye bodi na bodi ikiidhinisha hizo adhabu zitatekelezwa. Kwa hiyo hizi adhabu zimefuata sheria husika. Katika adhabu hiyo ya kwanza kwamba jina la kampuni ya kihasibu ya TG Consultants linafutwa kutoka kwenye register ya makampuni ya ukaguzi, yani register ya practicing firms, baada ya kupatikana na hatia ya kosa kubwa la ukiukaji wa sheria na miongozo ya kitaifa na kimataifa ya ukaguzi wa hesabu, yani gross professional misconduct.
Kosa hilo ni kusaini seti tatu sambamba za taarifa za kifedha kwa kipindi kimoja ambazo hazikukaguliwa kwa madhumuni mbalimbali. Kampuni hiyo imeshindwa kuzingatia sheria na kanuni na viwango vya kitaaluma, kwa hiyo kwenda kinyume na masharti ya sheria ya wahasibu na wakaguzi sura 286 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002. Hiyo ni kampuni ya kwanza. Kampuni ya pili, jina la kampuni Matsab and Company nalo linafutwa kutoka kwenye register ya makampuni ya ukaguzi, yani practicing firms, baada ya kupatikana na hatia ya kosa kubwa la ukiukaji wa sheria na miongozo ya kitaifa na kimataifa ya ukaguzi wa hesabu, yani gross professional misconduct, kama ile ya kwanza. Kampuni ya tatu, jina la kampuni YH Malundo and Company, ambayo ni kampuni ya ukaguzi, linasimamishwa kuendesha kazi yake ya ukaguzi kwa kipindi cha miaka 2. Yaani hawa wanapata suspension baada ya kupatikana na hatia ya kosa la ukiukwaji wa sheria na miongozo ya kitaifa na kimataifa ya ukaguzi wa hesabu. Kwa Kiingereza tunasema ni professional misconduct. Wale wengine walikuwa na gross professional misconduct, hawa wana professional misconduct. Yaani kukagua na kusaini taarifa za kifedha bila kufuata taratibu za kisheria na miongozo ya kitaifa na kimataifa. Kampuni imeshindwa kuzingatia sheria na kanuni za viwango vya kitaifa na kimataifa vya ukaguzi wakati wa ukaguzi wa taarifa za fedha za MS Make One Industries kwa kipindi cha mwaka 2014, 2015 na 2016. Hayo yalikuwa ni makampuni. Sasa tunaenda kwenye members, wanachama wa NBA ambao ni watu mmoja mmoja, wahasibu wenyewe nao wanapata adhabu stahiki. Wa kwanza, jina la CPA Mazengo Kasilat. Huyu ni managing partner wa TG Consultancy ambayo imefutwa. Kuhamishwa kwenda kwenye orodha ya chini katika register. Yaani huyu anapunguziwa sifa yake ya kiuhasibu. Alikuwa amepewa uwezo wa kukagua na kutoa ushauri wa kihasibu, sasa anaondolewa. Na kwa hivyo atarudisha vyeti alivyopewa na bodi vya kumruhusu kufanya uhasibu na ukaguzi. Atarudi kuwa graduate accountant, mtu tu ambaye amesoma uhasibu lakini hana ruhusa ya kufanya uhasibu. Baada ya kupatikana na hatia ya kosa kubwa la ukiukwaji wa sheria na miongozo ya kitaifa na kimataifa ya ukaguzi wa hesabu, yani gross professional misconduct, kusaini seti tatu sambamba za taarifa za kifedha ambazo hazikukaguliwa kwa madhumuni mbalimbali. Huyu CPA Mazengo Kasilati, mkaguzi huyu, ameshindwa kuzingatia sheria na kanuni na viwango vya kitaaluma, hivyo kwenda kinyume na masharti ya sheria ya wahasibu na wakaguzi sura 286 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002. Atarudisha vyeti vyote alivyopewa na NBA vikimruhusu kufanya ukaguzi na kutoa ushauri wa kihesabu. Mtu wa pili jina lake ni CPA Matthew J Marapachi. Huyu alikuwa ni msimamizi wa kampuni inaitwa Marsab and Company ambayo tumeitaja hapo juu. Nalo linaondolewa kutoka kwenye register ya Associate CPA, na yeye mwenyewe tunapendekeza achukuliwe hatua za kisheria, yani ashtakiwe. Ili kuweza kushtakiwa inabidi tupate ruhusa ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwa hiyo tutaomba ruhusa hiyo ili aweze kushtakiwa baada ya kupatikana na hatia ya kosa kubwa la ukiukwaji wa sheria na miongozo ya kitaifa ya ukaguzi wa hesabu, Kutumia sifa ya kada ya ukaguzi ya CPAPP huku akijua wazi kuwa yeye hana sifa ya kufanya kazi kama mkaguzi wa hesabu. Huyu ni mhasibu lakini hana sifa ya kukagua. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu ya kosa hilo adhabu yake pamoja na adhabu nyingine ni pamoja na kushtakiwa. Mtu mwingine Bwana Matthew Kumalija, huyu ni mfanyakazi mwingine wa Matsab and Company. Bodi imetoa uamuzi achukuliwe hatua za kisheria, ashtakiwe baada ya kupata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka kwa kupatikana na hatia ya kosa kubwa la ukiukaji wa sheria ya wahasibu na wakaguzi sura 286 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002, kusaini taarifa za hesabu za kifedha ambazo hazijakaguliwa bila kuwa na sifa ya ukaguzi. Huyu hana sifa ya ukaguzi kabisa. Kwa hiyo naye tutaomba kibali kwa mkurugenzi wa mashtaka ili aweze kushtakiwa. Na kosa la pili ni kupatikana na hatia ya kutumia mitindo na majina kinyume na mahitaji ya sheria hii. Yaani mtu ambaye wewe sio mhasibu, sema wewe ni mwandishi wa habari kwa mfano tu, ukaamua kufanya kazi za kihasibu, utashtakiwa kama huyu mpaka pale ambapo utakuwa umepewa vyeti na bodi hii ya kuweza kufanya uhasibu katika nchi hii. Huyu sifa yake haitambuliwi na bodi kwamba anaweza kufanya uhasibu na ukaguzi. Bodi imeamuru majina ya wote waliokuwa na makosa yachapishwe kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, tovuti ya NBAA na kwenye gazeti la serikali, Government Gazette. Vile vile makampuni na watu ambao wametuhumiwa kusimamishwa na kushtakiwa baada ya kupata idhini ya mkurugenzi wa mashtaka kama inavyotakiwa na section 8(1) ya sheria ya uhasibu na ukaguzi sura 286 kama ilivyorekebishwa mwaka 2002. Vile vile bodi imependekeza makampuni mawili. Haya ni makampuni ya kibiashara, sio ya kihasibu. MS Make One General Limited na Make One Industries Limited, ambayo mahesabu yake ndio yanahusika hapa, ambayo ripoti ya uchunguzi ilithibitisha kuwa makampuni hayo yalivunja masharti ya vifungu vya 31 na 31 1, 4 na 5 ikisomwa pamoja na kifungu cha 42C cha sheria ya wahasibu na wakaguzi kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo huku kampuni yenyewe ambayo hesabu zake zimeripotiwa hapa, bodi inapendekeza ichukuliwe hatua za kisheria kwa sababu makampuni hayako chini ya bodi ya NBAA, ni wahasibu ndio wako chini ya bodi ya NBAA. Ili kuzuia na ili kurekebisha hali hii isitokee tena, NBAA ipo katika hatua za kupendekeza marekebisho ya sheria iliyoiunda ili iwe na uwezo zaidi wa kupambana na changamoto zinazojitokeza sasa ili iweze kufanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Mapendekezo haya ni pamoja na kuipa nguvu ya kisheria NBAA kuyashtaki mashirika ambayo yanatoa ripoti ambazo sio sawa. Yaani NBAA ipewe nguvu sio tu kwa wanachama wake, hata kwa mashirika yanayotoa hesabu, kwa mambo yanayohusika na hesabu. Tunashukuru wote waliotupa ushirikiano katika mchakato wote wa uchunguzi huu, na tunaomba kupata taarifa pale ambapo wanaona kuna jambo la taaluma ya uhasibu au ukaguzi wa hesabu haliendi vizuri au sheria hii ya uhasibu na ukaguzi wa hesabu inakiukwa.